Tumeweza kuona ni jinsi gani kuna muhimu wa kufunga na kuomba ili tuweze kuukaribia uso wako, ili tunyamazishe nafsi zetu Baba, ili tuweze kusikia kutoka kwako pale tunapohitaji maelekezo. Kama watumishi wako walipokuwa wakitaka kusikia kwako, walikuja mbele zako wakijinyenyekeza, mfalme wa amani. Na aina moja ya kujinyenyekeza ni kufunga. Jehova Baba, tunaweka wakfu mifungo yetu tunayokwenda kufunga kitofauti, mfalme wa amani, kwa maana unajua kila mmoja unayedili naye. Hata tunapokwenda majumbani kwetu Jehova, endelea kutembea nasi katika nguvu yako uliyoiachilia hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka zetu mfalme wa amani tunazinyunyiza damu ya Yesu, zikatakasike Jehova. Tunaomba toba kwa lolote ambalo limesimama ni ovu katika sadaka hizi, maana tunasoma katika Agano la Kale, sadaka yoyote ambayo ilikuwa ina kilema ilikuwa haikubaliki katika madhabahu yako Baba. Inawezekana sadaka zetu hazijaja kwa utimilifu, maana umesema utasema na mioyo yetu ili tutakapokuwa tunatoa tutoe kwa furaha. Inawezekana tumetoa kwa huzuni, inawezekana tujasikia maelekezo ya sadaka tunazozitoa mbele zako. Tunaomba rehema, mfalme wa amani, tunaomba ututakase, utakase sadaka zetu, takasa nia zetu, mfalme wa falme. Riasika ndarabakuya sekata, takasa sadaka zetu ili zikapate kibali machoni pako, zikafanyike zile sadaka zilizo bora kama za Kornelio, mfalme wa amani, zikaweze kukutukuza, lakini zikabebe sisi na nyumba zetu. Maana ulipo visit nyumba ya Cornelius, mfalme wa amani, uliweza kupata mpaka na watoto wake na ndugu zake, alikusanya mpaka na marafiki zake Jehova. Rikasa taribakonda sayabakunda sayaketa riasika, hata sisi tazagoko tasimeketa riamanosa. Hata sadaka zetu Jehova tunapozileta mbele zako zinakuja na sisi pamoja na wakwetu, mfalme wa amani, ili katika hizi siku 21 tukaweze kupiga hatua ya kukujua wewe, tuende katika utukufu na utukufu, mfalme wa amani, o katika imani na imani Jehova. Sadaka hizi mfalme wa amani zikaweze kukutukuza, lakini katika madhabahu yako zikanene Jehova, na damu ya Yesu tunayoinunua katika sadaka hii ikaweze kunena katika madhabahu yako. Hata tunapokuwa tumenyamaza Jehova, siku ya leo ikaandike kumbukumbu katika ardhi hii na katika anga hili na katika mbingu hili na katika tarehe ya leo, kwamba Jehova tumejiweka wakfu miili yetu, tumeweka wakfu masikio yetu. Mwovu ibilisi hana waboseketa ribakuria kandasi arikasipa rabakoya rindasaya bakotesa kaparibakunda sayata, hana uhalali wa kusikia ama wa kuweza kuangalia ni nini cha kufanya katika macho yetu na vinywa vyetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaendelea kujifunika kwa damu yako, tukiomba ulinzi wako kama vile ulivyomfunika Jobu, mfalme wa amani, ulimzungushia yeye, ulivungushia nyumba yake pamoja na mali zake. Hata sisi tunakuja jinsi tulivyo, tukiomba utuzungushie ukuta wako ule wa moto, oh, ukatufiche katika hizi siku 21, ukatujenge riakasita rabasia mbakorianda. Asante Bwana Yesu. Oh, asante Mungu wetu. Amen. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Asante mwalimu kwa somo. Jamani, ni siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Ili ni tangazo. Karibuni kwa sadaka pale.
My soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes, say yes to your will. My soul say yes, say yes, say yes.
Say yes, say yes, my soul.
My soul say yes, say yes to your will. Yusufu alisemeshwa akiwa na miaka 17, akaona after 13 years. Daudi akiwa na miaka 15, akaja nafikiria akiwa na miaka 30 au 25, I don't know, sikumbuki vizuri. It's a process. Utukufu hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu. Wakisema kinaja kile tufunge masaa 12, wewe funga. Roho Mtakatifu akiambia ongeza mawili, ongeza. Kwa sababu wewe uliongeza mawili. Wakati tunagawa dividend. Naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ni wako wewe, nimekujua. Hivyo wimbo uko kwenye tenzi? Kama upo sasa inabidi. Upo? Haupo? Basi tuimbe Mwamba Wenye Imara. Tunapoimba Mwamba Wenye Imara, upo? Asante Yesu. Tukimaliza huu wimbo, nafikiri ni maombi ya kujiweka wakfu. Amen. Kulingana na kile nilichofundisha, Mungu anisamehe pale ambapo sikufikisha inapotakiwa. Jikague. Kama uinjilisti wa mwaka jana ulifanya kwa uvivu, mwambie Mungu mwaka huu nataka nifanye zaidi. Jiweke wakfu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, siwezi kukutumikia pasipo wewe kuniwezesha. Ninaacha kila kitu, ninaanza kutembea na wewe. Ninaacha mizigo yote nilionayo. Haijalishi ni watoto wananichanganya, haijalishi sijui ni ndoa, haijalishi ni kazini. Oh, kuna vitu vingi, tuna mambo mengi. Mwambie Bwana, now I surrender. Nachotamani this year, mwakani nikatoe ushuhuda. Na kuna watu hapa mtatoa shuhuda. Kuna watu mtatoa ushuhuda. Wewe jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu. Toka nilipoamua nikamwambia Mungu, I surrender each everything to you. Stress za kusema nitaombea sijui ndoa masaa mangapi ziliisha. Upendo nimeanza kuona wa tofauti. The moment nilipoamua kwamba everything I leave to you, Lord Jesus, mimi na chako. Amen. Wako wewe nimekujua na umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusongea. Bwana vuta, vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu ya neema. Uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama. Bwana vuta, vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Nina furaha tele kila saa nizungumzapo kwako, nikuombapo nami napata kujua nia yako. Bwana vuta, vuta nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Naomba tutafakari. Ulishawahi kuwaza kwa siku watu wanakufa wangapi Muhimbili? Ulishawahi kuwaza Amana wanakufa watu wangapi kwa siku? Ulishawahi kuwaza Mwananyamala wanakufa watu wangapi na wengine wanafia nyumbani? Je, uliwahi kuwaza kati yao wanaokufa ni wapi wangapi wamempokea Bwana Yesu? Ulishawahi kupita mahali kwenye baa ukaona magari namna yamejaa? Wanatoka wababa ambao ni wasomi, wana heshima zao, wanategemewa, lakini wamekaa usiku kucha wanang'atwa na mbu, wakijua kwamba wanamwagilia mioyo yao, wanasema ndo tunafurahi. Uliwahi kuwaza wakifa ghafla, wengine wanatoka pale wamelewa, wanapata ajali barabarani, hawafiki nyumbani, wanakufa, wanaenda wapi? Haleluya. Uliwahi kuwaza wale vijana walioko barabarani wenye kula madawa ya kulevya, wakifa wanaenda wapi? Uliwahi kuwaza investment ambazo wazazi wao wamewekeza, wakijua kwamba siku na mimi nimepinda mgongo, nimelala pale kitandani, kijana wangu atakuja kunihudumia. Leo hii kijana yuko barabarani anakula madawa ya kulevya. Oh, tunasema tumeokoka. Uliwahi kuwaza? Pata picha ni watoto wako. We have great mission for God, my dear women of God. We have to work. Yesu anasema tufanye kazi zake yeye aliyetutuma mchana kabla usiku haujaingia. Tunaposema kwa habari ya kwenda kuwatangazia wengine habari njema, kuna mtu hajawahi kusikia Yesu. Natamani utafakari hivi vitu vichache. Uliwahi kuwaza Mungu ameweka ndani yako mzigo wa wanafunzi wa vyuo? Wote mnajua hapa mliopita vyuoni, watoto wengi wa kike bikira zao zimeharibikia chuo. Uliwahi kuwaza Mungu ameweka mzigo ndani yako wa kuelekeza mabinti, lakini umekaa, you are thinking about your husband, your children. But there are multitudes of people who are dying without being saved. We have to change our attitudes. We have to cry for the mercy of God to be with us, to stand on our position. Sijui kama umewahi kutafakari hivyo vitu. Mwambie Bwana, nivute niwe karibu na wewe, na utakapokuwa karibu na mimi nitaona unataka nifanye nini. Nitaacha kujihurumia, nitaacha kuahirisha mambo, nitaanza kutembea. Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu,
Siku zote
siku zote niwe
karibu,
karibu na wewe,
karibu
karibu zaidi
Mungu wangu,
Mungu wangu. Mimi nasafiri
duniani
duniani,
pakupumzika,
pa kupumzika, sipaoni
sipaoni, Bwana nilalapo,
nilalapo
karibu na wewe,
karibu na wewe,
karibu zaidi, Wangu, na kwa nguvu zangu, na kwa nguvu zangu, nikusifu, nikusifu. Mwamba uwe maji, mwamba uwe maji ya wokovu, ya wokovu. Mashakani niwe, mashakani karibu na wewe, karibu zaidi, karibu zaidi, Mungu wangu, Mungu wangu.
Yes, Lord Jesus.
Kwa furaha niwe, kwa furaha
Niwe
pamoja na wewe, pamoja
na
karibu kabisa, karibu kabisa.
wewe, karibu kabisa,
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mashakani niwe,
mashaka niwe
karibu na wewe,
karibu na wewe,
karibu zaidi,
karibu zaidi wangu, Mungu wangu. Ndani yako unashuhudiwa kabisa kuna namna Yesu akirudi leo hatuendi pamoja. Ulikuwa umeokoka, ume backslide. Natamani tufanye maombi na wewe. Kazi ya Mungu inatuhitaji, lakini inahitaji kwanza tumpe maisha yetu. Lazima tuwe transformed kwanza, lazima tuwe renewed kwanza. Unasikia ndani yako mzigo, nyosha kidole chako tuombe kwanza. Unasikia ulikuwa una nguvu za kuomba, lakini kuna vitu umefanya hapo katikati unaona kabisa no, no, no. Sasa hivi siko kwenye mstari. Please. Tuko uweponi mwa Bwana. You feel, raise your hand. Tuombe. Amen. Tutaomba pamoja na nyie. Then tutaingia kwenye maombi ya kujiweka wakfu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Ninakushukuru kwa neema ya maisha na neema ya wokovu uliyoiachia pale msalabani. Leo hii ninakuja mbele zako nikiomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Ninakuomba kwa nguvu ya damu yako ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Naomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu ni ishinde dhambi, dhambi isinishinde, niweze kutembea katika shauri lako. Naomba nguvu ya Roho Mtakatifu iniwezeshe kushinda kila baya, nisishindwe na ubaya, bali nishinde ubaya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu, huisha nafsi yangu, huisha roho yangu. Nahitaji nguvu mpya ya kutembea sawa sawa na mapenzi yako kwenye maisha yangu. Naomba nguvu mpya ya kuweza kutenda yale nayotakiwa kuyatenda.
Huisha nafsi yangu, huisha roho yangu, huisha mwili wangu. E Bwana, nasulubisha mwili wangu na mawazo yake pale msalabani. Damu yako Yesu ikanene mema kwa ajili yangu. Niinulie watu sahihi, niinulie madhabahu sahihi, ambako e Bwana nitaona nguvu zako na kutembea nazo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Twende mbele za Bwana. Mimi umeokoka, umekuwa katika mstari. Usiache kuja kwenye maombi kila tunapoitishwa maombi. Naweza ukawa na kwenye kanisa unaloabudu kuna vikundi vya maombi, omba. Twende mbele za Bwana. Iko kazi mbele yetu. Tunaenda kupambana na falme na mamlaka na wakuu wa giza. Shetani yuko hapo kwenye malango, hatamani watu wahubiriwe Injili. Sawa sana Warumi na Ibrania 9 mstari wa 14 sema, si zaidi kwa damu yake aliingia nayo patakatifu pasipofanywa kwa mikono, atatusafisha dhamiri zetu. Omba damu ya Yesu ikufunike, itufunike kama kundi. Tumepatana. Hebu tujiweke wakfu kwa damu ya Yesu. Cover your spirit, your soul, your body with the blood of Jesus. Then tutaenda kuomba kwa ajili ya familia zetu. Adui asije akapeleka hataki aina yoyote. Amen. Naomba tuinue mikono yetu. Mtanifuatisha alafu tutaingia kwenye maombi ya kujiweka wakfu. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako, watoto wako na watumishi wako uliotuteua katika majira haya kuifanya kazi yako sawa sawa na neno lako katika Marko mlango wa 16 mstari wa 15, ya kwamba tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe, naye aaminie na kubatizwa ataokoka. E Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu miongoni mwa wengi umetuteua sisi. Neno lako linasema ya kwamba waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa heshima hii ya kukutumikia. E Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani tunaomba utakaso. Tunatakasa nafsi zetu, tunatakasa miili yetu, tunatakasa roho zetu kwa damu yako Yesu. Tuzingire e Bwana kwa damu yako ya thamani, tuzingire kuingia kwetu na kutoka kwetu. Neno lako linasema katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 5 kwamba tunalindwa na nguvu zako. Tunajua Bwana, tunapoenda kuhubiri, tunaenda kutangaza habari za ufalme, tunaenda kupigana na falme, tunaenda kupigana na mamlaka, tunaenda kupigana na wakuu wa giza, tunaenda kupigana na majeshi ya pepo wabaya. E Bwana Yesu, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi. Linda hatua zetu, linda familia zetu, linda wenzi wetu, linda watoto wetu, linda wazazi wetu, linda ndugu zetu, linda kazi zetu, linda biashara zetu. Damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema kinyume na mabaya ambayo adui ameyakusudia. Tunapangua kila mikakati ya adui shetani aliyoiweka kwenye malango ya huu mji tunakokwenda kufanya uinjilisti. Tunapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu itangulie mbele yetu. Neno lako linasema utatangulia mbele yetu, utisho wako utatangulia mbele yetu, na kila anayetuona atatetemeka. Unasema e Bwana, hata maadui zetu watatufunulia maungo yao. E Bwana, utisho wako utangulie mbele yetu, utangulie mbele yetu, utangulie mbele yetu, shetani asitushinde. Tunakunyamazisha adui kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka mbele yetu, toka mbele yetu, tunakurudisha nyuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ikiwa e Bwana tunaenda kuanza maombi ya kufunga, tunaomba damu yako Yesu ikanene mema Kwenye miili yetu, miili hii ya kuugua, miili ya kuchoka, tunaitoa iwe dhabihu takatifu ya kukupendeza kwa siku hizi 21. Kwa siku hizi 21 tunajiweka wakfu. Tunaomba e Bwana ukatubadilishe, tutoke viwango vya chini vya utukufu tuende utukufu mwingine. Tuone Bwana neema nyingine, tuone Bwana nguvu nyingine, tukutane na ufunuo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninajitoa dhabihu mbele ya madhabahu yako kwa siku hizi 21. Ninaziweka wakfu siku zote kwa damu ya Yesu. Nakataa kila uharibifu, nakataa kila mapando ya adui katika mfungo huu, katika mfungo huu kwa jina la Yesu. Tamaa za kuzimu nazinyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza kiu ndani yangu ya kuomba. Ninaomba e Bwana, roho ya neema na kuomba iachiliwe ndani yangu, sawa sawa na Zekaria mlango wa 12 mstari ule wa 10. E Bwana, nimiminiwe roho ya kuomboleza, roho ya utungu wa maombolezo ya maombi mpaka kizaliwe kile ulichokusudia. Neno lako linasema katika Isaya 37 ya kwamba wana wa karibu, wana wa karibu na kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa haipo. E Bwana, yako mambo mengi unataka nizae, lakini nguvu zangu ni chache. Katika maombi haya, e Bwana, ongeza nguvu ndani yangu, ongeza nguvu ndani yangu ya kuzalisha vitu, ya kuzalisha vitu kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinijilie kwa nguvu, zinijilie kwa nguvu, ili e Bwana niweze kusimama sawa sawa na mapenzi yako. Nenda mbele za Bwana. Karabashaka koriandarabasekerebosika. Ukiweza kunena kwa lugha it will be very better. Robo shakarabasekeriando koramashekerebosika. Kumbuka tunajiweka wakfu kwa ajili ya maombi haya tuliyokubaliana kuomba. Mwambie Bwana, siwezi, si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kwa Roho wako. Tuko katikati ya uwepo wa Bwana. Nguvu za Bwana zimeachiliwa mahali hapa. Oh, utakunywa kwa kadiri ya kiu ulionayo. Utapata kwa kadiri ya kiu ulionayo. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa. Tunakualika mahali hapa. Tunakualika mahali hapa. Jaze kila mmoja kwa kadiri ya kiu alionayo katika utumishi ulioweka mbele yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Raposhaka raposa rikorobosinda rabakoria rikanta bayanda raboseke oria maseke rebosika ribosaka rabosika rabaseke ribosaka rabaseke ribosaka ribosaka rabakoria ndarabaseke roposhakataya ramaseke rebosika raposika rapakoria. Jazwa nguvu za Roho Mtakatifu, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za kuweza kufunga na kuomba. Roposakataya roposhakataya oria maseke rebosika rikorobo sekerebosaya orienda rabashekerebosira yenderebosinda raba.